Hospitali.
Ma MRD yale.
Zilikuwa zimesha nani yaani zote dawa zilizokuwa zimekufa Rupina.
Wewe MRDT unampima mtu afya?
MRD zimesha expire sana.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih,
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana.
kila kila mtu.
Kwani nani ambaye hajui?
Ni kweli jana tarehe 6 nilipata simu kutoka kwa mtumishi mmojawapo wa kituo cha zahanati ya ISHILIMULWA akilalamika kupigiwa simu kwamba kuna taarifa zinasambaa mitandaoni zinazohusu kituo chao, na akanitumia ile clip na mimi nilivyoiona nikatumiwa pia na watu wengine. Clip inaonyesha malumbano ya watu wawili ambao ni nesi, muuguzi mkunga pamoja na mteknolojia wa maabara wakibishana juu ya matumizi ya MRDT. Kwa hivyo niliwasiliana pia na mkurugenzi ambaye asubuhi aliweza kunielekeza nikiwa mimi pamoja na afisa utumishi kwenda kwenye zahanati hiyo ya ISHILIMULWA kufuatilia na kuweza kufahamu nini kimetokea. Ni kweli tumefika eneo la zahanati husika, kadhalika tuliongozana na timu ya mkoa na tuliweza kufanya ufuatiliaji wa jambo lililotokea, na tulichobaini kwa haraka ni kwamba MRDT zilizokuwa zinaongelewa zina short expiry date ambayo inatakiwa iishe mwezi wa 4 tarehe 14, ambazo ndizo mkunga alikuwa anamuelekeza mtaalamu wa maabara azitumie. Na kwa kuwa mkunga ndio msimamizi wa store ya dawa, aliona ni vema hizo zikaanza kutoka kabla hawajaanza kutumia zenye long expiry date. Na maelekezo, makubaliano waliokuwa wamekaa baada ya kikao chao cha kituo ni kwamba ili ziweze kuisha haraka kwa sababu mwezi wa 4 sio mbali, basi zitumike kwa wajawazito wa hudhurio la kwanza wanavyofika kliniki kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo zikitumika mara mbili mara tatu, mwezi wa 4 zitakuwa zimeshaisha kwenye store yao. Kwa hiyo ugomvi ulianzia hapo. Mtaalamu anataka zisitumike hizo, mkunga anasema zitumike hivyo, kwa akashindwa kuelewana hapo, na mtaalamu wa maabara ndiye aliyechukua ile video na kuisambaza kwa baadhi ya watu na ikatokea kama ilivyotokea.
Hatua ambazo tumezichukua ni kama ifuatavyo. Kutokana na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii tarehe 6 Januari 2023 na kuzua taharuki kwa jamii ikiwahusisha watumishi wawili wa kada ya afya kutoka halmashauri ya wilaya ya Uyui wa zahanati ya ISHILIMULWA ambao ni Bi Rose Shirima na Bwana James Ketoko Chuchu. Mimi kaimu mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Uyui nawapumzisha kutekeleza majukumu yao ya utoaji wa huduma za afya ili kupisha uchunguzi kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2001. Aidha, uchunguzi huo utashirikisha mabaraza yao ya taaluma na hatua zaidi zitafuata baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo.